Bana, kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nafikiri kabisa utakuwa unafahamu sakata ambalo linaendelea baina ya Shilole pamoja na Alikiba. Sasa Alikiba bana amefanya interview na kipindi kimoja cha radio hapa Tanzania na kutoa kauli ambayo ilikuwa ikimuhusu Shilole, ambapo alisema hakumwalika kwenye shughuli yake ile ya usikilizwaji wa albamu yake ya Only One King ambayo ilifanyika pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Sasa baada ya ujumbe huo Alikiba kutoa kupitia kipindi hicho cha radio, basi ukamfikia mwanamama Shilole bana. Baada ya hapo Shilole bana akaamua kushusha gazeti bana kupitia mtandao wake wa Instagram, akashusha bonge ya ujumbe kwenda kwa Alikiba. Namnukuu moja kwa moja kama alivyokuwa ameandika Shilole: "Hapana jamani, kila siku nakosewa mimi. Nikitaka kuongea washauri wangu wanasema nikae kimya." Akaendelea kwa kuandika hapa, akaweka herufi kubwa kabisa akasema, "Hili nimekosewa sana na siwezi kukaa kimya, sasa mnanionea." Baada ya hapo akamtagi Alikiba halafu akaandika, "Nashukuru sana leo umeuthibitishia ulimwengu mambo yafuatayo. Namba 1, una kiburi cha kishamba, unavimba na kupandisha mabega katika namna isiyostahili. Huna utu ambao watu wako wanakupamba kwamba uko nao. Sawa, mimi na wewe hatuna mazoea, hilo ni kweli kabisa, lakini mimi na wewe tupo katika fedi moja. Ningeweza kuja kwenye shughuli yako kuonyesha upendo, na hata kama sijaalikwa ungekuwa ni utu. Haikuwa na haja kwenda radio na kusema sijamualika ili mimi nionekane nilivamia tu shughuli, ila kwa tabia zile za kwenda Marekani." Hapa akaweka lugha fulani hivi ambayo sio sahihi. Akaendelea kwa kuandika, namba 2, umethibitisha kwamba wewe hauko organized kwa sababu utasema nilipostiwa kwenye peji yako na kufuatwa na watu wako wakati hawajakutaarifu. Kwa hiyo kwa ukubwa tunaotangaziwa unao Bwana Ali, unataka kusema hujui hata kilichopostiwa kwenye peji yako rasmi katika siku yako muhimu. Kwa hiyo hata Nasibu unayeshindana naye miaka mingi akakugaragaza, ungeweza kualikwa bila wewe kujua. Nasibu humuwezi, tusikudanganye eti wewe ndio msanii wetu wa kimataifa. Sijapenda. Shilole bana akaendelea kwa kuandika, "Kwa fupi, sikwenda kwenye shughuli yako kama mvamizi, nilialikwa. Nimescreenshot posti yake ya kuposti hapo juu. Shughuli ile ya hovyo hovyo na kupoa kama uji wa mgonjwa ilihitaji uwepo wangu. Yes, niliwasaidia kuchangamsha. Katika mazingira ya sasa mimi hakuna lolote linalofaidika kwa kwenda kwenye shughuli ya Ali. Sana sana nilienda kumuongezea followers." Shilole bana anasema alienda kumuongezea followers Alikiba kwenye shughuli yake ile. Shilole bana hajaishia hapo, akaendelea kwa kuandika, "Kama anahukumiwa ni hukumuni kwa kupenda shughuli za wenzangu, kila nikialikwa Zuena mimi na kwenda kuonyesha upendo, na sitaacha kufanya hivyo kwa sababu ya watu waliokosa utu na shukrani kama Ali." Shilole akamaliza kwa kuandika, "Ah, hasira zimeisha, njooni Shishi Food tule ubwabwa." Bana Shilole alimaliza kwa kuandika hivyo baada ya kumtolea uvivu Alikiba kufuatia Alikiba kufanya interview na kituo kimoja cha radio na kusema kuwa hakumwalika Shilole ile siku ya usikilizwaji wa album yake pale Serena Hotel. Lakini Shilole ame screenshot ile posti na pale juu imeandikwa official Alikiba, ina blue tick na inaonyesha kabisa Alikiba bana alimwalika Shilole, na kwenye posti hiyo aliweka cover ambayo ilikuwa imeandikwa Listen Part Only One King, na pale kuna picha ambayo alikuwepo Shilole, na kwenye caption aliandika, "Dadangu mchakalikaji na mpambanaji, bad girl official Shilole, maliza kupika madikodiko alafu njoo tusikilize muziki mzuri kwa furaha, karibu sana." Halafu akaweka hashtag ya Only One King, baadaye pia akaweka hashtag ya album listening part na akamalizia hashtag ya mwisho ambayo imeandikwa King Kiba. Hiyo ni posti ambayo ilipostiwa na Alikiba ile siku ya usikilizaji wa album yake, lakini kwa mujibu wa Alikiba bana amesema hakumwalika Shilole. Shilole naye akaamua kuscreenshot hii posti ambayo ilipostiwa na Alikiba. Una maoni gani juu ya mchongo huu ambao unaendelea kwa sasa kati ya Alikiba pamoja na Shilole? Drop comment yako hapo chini. Mimi ni Prince Lawle na hii ni Global TV.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini.
Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.